Theologie ya remplacement inasema ya kwamba église, kanisa imesha remplacer Israel. Nation ya Israel imekuwa remplacée na kanisa. Na wanasema kwa sababu hapa Biblia imesema ya kwamba wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu. Mesikia kitu kenye watu wa mingi wana confondre mwa hii verset. Biblia haiseme wale walio wa imani wamegeuka automatiquement watoto wa Ibrahimu biologiquement. Hapana. Biblia haiseme vile. Kwa sababu Israeli, nation ya Israeli, taifa ya Israeli ni watoto wa Ibrahimu biologiquement. Ibrahimu iko kama Biblia inamuita patriarche. Sawa, wanasema Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo. Wale ni wa patriarche wa Israeli. Biologiquement ni kizazi cha Ibrahimu. Lakini sasa kiimani sisi tunaamini Mungu, tunaamini ya kwamba Kristo ni njia pekee ya kutupeleka kwa Baba, na hapo tunahesabiwa kiimani kwa sababu ya promesse, tunahesabiwa kuwa watoto wa Ibrahimu. Tunahesabiwa kuwa kizazi cha Ibrahimu. Mungu hajamaliza kazi na taifa la Israeli kama taifa, kwa sababu Jerusalem yenye tunaona, Jerusalem tunaikonsidere kama vile kapitale ya dunia, kwa sababu vitu vyote vimepitikana mu histoire ya dunia vinatourne autour ya Jerusalem, na futur ya kesho ya dunia inatourne autour ya Jerusalem. Profesi za kibiblia zinatimilika au travers pia nation ya Israel. Et d'ailleurs Israel ina joué comme rôle ya horloge, ya montre, saa ya kutuonesha kwenye dunia inafikia. Huko profesi za mubiblia zenye hazijatimilika kwa sababu Jerusalem, Israel, nation ya Israel iko na nafasi katika hizo promesse, katika hizo profesi.